Need to have some little bit of the benevolent dictatorship. Some people don't understand what benevolence means. What benevolence means is that as a president who is selfless, who is serving his people, and there are some visions you have which you know will benefit your people eventually, but for now there are some people dragging you down. Yes, yesterday court, tomorrow court, tomorrow court. You implement them first, they will realize that those things are for their own benefit. That is, and if you want to go to Singapore, let us follow what Singapore did. You read Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew was the leader of Singapore. And Lee Kuan Yew used just a benevolent dictatorship in order to push Singapore to the first world. At independence, Singapore and Kenya were at the same level of development. Right now, Singapore is 40 times the economy of Kenya. And this is because of some little bit of push, which is called benevolence. If those people don't understand English, I will teach them. I will teach them some English.
Okay, shukrani watazamaji wapendwa, na karibu tuelimishane na tuelewezane yale ambayo yanajiri kwenye ulingo wa siasa. So guys, nataka mlike hii video ama mcomment kwenye video ili iende viral. Please, please, please. Do you know what? ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga na Gladys Wanga imetoa utetezi ya kwamba wao hawana haja na kuwania kiti itakapofika 2027. The only thing that wanahitaji ni kusupport William Samoei Ruto with one condition, kama tu watapewa kuwa running mate wa president itakapofika 2027. So guys, ni kubaya kwenye chama cha ODM. Angalia video, kubali video, like na pia comment kwenye video wako MIKEANN'S REACTION. Support yako guys itanitia moyo kwa kazi ambayo naifanya ya kuwaletea hivi karibuni.
We want to tell William Ruto, only 1 year into your presidency, you have caused all Kenyans to be miserable. Those who live in Kenya, those who live abroad, they are miserable. Until our brothers and sisters who are abroad do not even want to come back. In Kenya, you cannot afford to be born now. And if you are born, you cannot afford to be educated. And if you are educated, you cannot afford to be sick. And if you fall sick and are treated, you cannot afford to marry. And if you marry, you cannot afford even the marriage certificate. We live in a country where you cannot even afford to die. And you must be costed. Ruto we! Ruto we! Ruto we! And we want to tell him, do not tell us you are helpless. If you are helpless, leave that seat to Raila Amolo.
And I want to tell Ruto. Ruto, recently, you called your MPs to State House and you told them that you are helpless when they raised the issues of cost of living with you. You told them that you are helpless. So Ruto, if you are helpless, what are you doing in State House? Why don't you resign? Why don't you resign? Ruto is raising taxes, but there is no way he is going to use the taxes to improve the lives of Kenyans. Ruto is collecting taxes so that that money can disappear through corruption. And that is a fact, and it is a fact which will not disappear.
UDA must know that it is very useless here in Siaya. And ODM as the majority party, as the ruling party, must control everything. Okamano. Gisiko giwacho ni sijui ni UDA ni e party mane sirikal. Sirikal mar mingi. E thurwa ka, even at the advent of multipartyism in 1992, we had KANU.
We had KANU, which was in government. KANU was then the ruling party. And for 10 years, since 1992 until the year 2002, KANU was in power, but our people here refused to budge. In the same manner, we are going to refuse to budge. We are going to reject UDA in all its shades and forms. To nikech ka ng'ato kelo UDA kaendi, kokelo UDA kaendi, tang'o miyo nengo mar maisha oidho malo? Ni sani mafuta dhi bedo 300 e lita achiel nikech UDA, nikech UDA. Koro ng'ama kelo UDA kaendi, penje uru ni mokwongo oduok maisha mar piny, mar ngima piny, eka mondo wach weche nego. Otherwise, katieko, on the issue of the membership recruitment that we launch here today, it must be the responsibility of every MCA. It must be the responsibility of every MP, every senator, and every governor in their jurisdictions to lead this exercise. I have already called for an extraordinary parliamentary group meeting in Nairobi next week on the 17th, Friday. That meeting is going to encompass all ODM MPs, all ODM county coordinating chairpersons, all speakers, all majority leaders of ODM all over Kenya. We are going to draw an elaborate program for this membership recruitment drive all over the country. All over the country. And Siaya must lead by example. Siaya ka e dala Jaramogi. Siaya ka e dala Raila Amolo Odinga. Siaya ka e dala James Aggrey Orengo. To Siaya ka be e dala Opiyo Wandayi. Erokamano Nyasaye.
Kama Sifuna ametolewa kweli, hii mambo ya orange nimetupa.
Sisi watu wa Western tumefukuzwa kwa chama ya ODM. Sasa ODM imebaki ya Wajaluo.
Sisi mandugu zetu wa Nyanza tumewabeba sana.
Chama cha ODM imeisha. Saa hii tafuta chama yako, sisi wananchi tuko na kura.
Tafadhali Baraza, go home, go and rest. Hii kitambi yako imetosha.
Kwanza Mudavadi anakuja kufungua tapu yenye hata mimi mwenyewe kama kiongozi siwezi enda kufungua.
Nina apili kwa mtoto wetu Sifuna, usijaribu kununuliwa.
Enda mbele mpaka kwa debe, wacha tukufe na wewe.
Hatuna nyumba ya kuingia ndani, kijana wetu amejitokeza kama
Sifuna.
Western yote ni Sifuna, hakuna mtu mwingine.
Kama Western, kama kijana wa Western na vijana wa Western tumesema ni one term.
Hata Ruto kama utashinda kitateleza, wacha wanajeshi wachukue.
Sisi tuko sahi na 3.6.
Yeah.
Tukipata 4 million huwa unaingia State House.
Wewe ndio huyu ukasema, oh, tunataka utuchengee house affordable, sijui house affordable. Sisi hatujaishi kwa hizo nyumba. Wacha kutupeleka mahali hatutaki kama wananchi.
Hata tutakosa makende.
Na ukisikia Mluya mwenye anasema two term, ukiangalia huyo Mluya, huyo jamaa amewekwa na bibi ama ni muuni analala kwa miti.
Sababu hakuna mahali tunaenda. Kila kitu Kenya iko corrupt. Kila kitu Kenya ni wizi tupu. Unataka tufanye namna gani? Tuuze tujue umetuuza, sisi tuende hata kama ni Tanzania ama kama ni Somalia, tuende tukae huko.
Huyu Ruto akipewa chance ya mwisho, my friend, tutaona taabu. Hii kazi wanadanganya sasa wanafanya, hakuna kitu wanafanya hapa. Na on Thursday kumbuka, ulisema utatupiga marisasi. Cheki, ona hatukatai. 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 Lakini kuja na strategy enye unajua utashika nayo vijana. Risasi haishtui bwana. Risasi haitushtui. Ona.
Ruto aende two term wapi? Ruto ni one term bro.
Kama mtu mwenye anataka orange saa hii, orange mimi natupa saa hii. Sitaki mambo na
In this coalition which we are negotiating, we already know that ODM this time round we are not fielding a candidate. So we are going to support William Samoei Ruto for the second term. But as we move to support him in his second term, we must go there in a structured manner, negotiating and knowing what we are going to get as ODM. And as we move on to negotiate what we are going to get as ODM. We are going to make sure that our policies are merged in. We are going to make sure that the structures of participation in power sharing is there very, very straight and it is known. But my people, I want to tell you that you will not get shares. You will not get fair share of what is due to you if you don't vote for this government. You must vote and vote as ODM and make sure that you elect the president first.
For when we say we support the broad-based government, it is not for nothing. It is for progress. It is for inclusion. There is something that this united, disorganized, clueless, agendaless opposition don't know about. It is called inclusion. It is called including every part of Kenya into the development agenda. And that is the something that the broad-based government has excelled in. And I'd like to say, as we prepare for by-elections, the IEBC conducted by-elections last year. And we saw credible results that have been challenged and validated by the courts. I want to ask that for a united country moving forward, let us not bastardize the IEBC. Let us not make the IEBC a punching bag when we are disorganized in preparing for elections. Let us give the IEBC room, let us give the IEBC time to prepare adequately for the by-elections and for the 2027 elections accordingly.
And that is why as a church, I want to plead and appeal with you that don't fall into the trap of pushing and advancing ideas of leaders who only know about division, who only preach tribalism. And I know in certain cases they get the chance to be or share podium with the clergy. As a clergy, and I want to humbly appeal to all of you that let not desecrate the platform in our churches to allow leaders who preach division, who preach hatred, and also help us in calling out lies, calling out some of these bad ills, because if we do not do that, we will lose our country. We must nurture a country where someone who is born in Homa Bay has the same chance to succeed in life as someone who is born in Mombasa County.
Sisi tunataka nini? Power. So, Dr. Oburu, don't be worried about some of the noises people are making here and there. Some of them are my colleagues, some of them are my age mates who are young enough to be your sons. You are making the right decisions for the republic called Kenya. And we are not going to reduce Dr. Oburu to a Luo leader. The arrangements they are making with William Ruto are covered.
Hakuna kitu tumesikizana na Ojienda. Watu ya Migori oye! Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, chama tawala hapa Migori, na seneta wa kaunti ya Nairobi. Nataka niambie hawa watu ya broad based wamekaa hapa wasikie tena. Mimi sijui kitu inaitwa broad based, sijui. Na kama mnapenda hii broad based sana, leo ndio mnatuambia vile mnapenda Raila Odinga. Nataka tujaribu kitu. Kama mnapenda hii broad based sana, na wewe Kiborek umesema wakati kazi iliwashinda Ruto akakuja kutafuta Raila, yeye ndiye ameshikilia hii serikali. Kwa hivyo 2027 Ruto arudi nyuma ya baba, ndio tujue broad based inafanya, si ndio? Hiyo ndio broad based pekee Sifuna atatambua. Ruto amalize 2027 awachie baba, kwa sababu baba ndiye anafanya kazi saa hii, si ndio? Ala, ni watu namna gani? Boda boda power. Sasa mimi nataka nianze kwa kuwashukuru na kushukuru seneta wenu. Nataka nianze kwa kuwashukuru kwa sababu kupitia seneta wenu Mheshimiwa Eddie Oketch, Mnaonekana ni kama watu ambao mko organized na watu ambao mko disciplined. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa Senator Eddie, aliniambia ako na hii harambee, tukuje tutoe kidogo ambaye tuko naye iwasaidie. Kuna tofauti kubwa sana kati ya pesa ya Sifuna na pesa ya wao wakora wengine wako wamekaa hapa. Niseme nisiseme? Nyinyi, mimi sina shida, nyinyi chukueni, lakini yangu ni tofauti. Hakuna mtu mahali analia ati Sifuna amemnyonga, ati sijui amemgonga, amemuibia nini. Yangu ni safi. Yangu unaweza kula, ya hawa weka mafuta ya bodaboda. Nataka niseme hii sekta ya bodaboda sisi wanasiasa tunawaheshimu, na pia wakati mwingine huwa tumewatumia vibaya sana. Na wale wa broad based, wale wataongea nyuma yangu, wakuje wawaambie, kwa sababu 2022 Ruto akitafuta kura alisema kama wewe ni mtu wa bodaboda, next time tukikutana na wewe, wewe ni mtu wa Uber. Mnanielewa? Alisema hakusema? Sasa ule broad based atanifuata kuongea hapa, atuambie leo ametoa ngapi na siku gani mtakuwa watu ya Uber, mtoke kwa bodaboda. Nimesikia kuna mjumbe hapa amesema mnaumia mpaka kwa manyumba kwa sababu ya kukaa kwa pikipiki, si ndio? Si mnataka magari? Si waliahidi magari? Haya, Mheshimiwa Cheruiyot, ukikuja utatupatia hiyo timetable vile hao watu watafika kwa hii mambo ya magari. Sasa juzi juzi Mheshimiwa Raila aliniambia mambo mbili. Alisema hao wengine waongee tu, lakini party position inatoka kwa nani? Katibu mkuu wa chama. Kwa hivyo wacha niwapatie party position. Sema party position bwana. Hii watu ni watu ya ODM hapa. Hii wote hii ni watu ya ODM. Yote yote ni watu ya ODM. Chama chetu kinawaheshimu sana, na chama chetu tunaendelea kukinadhifisha. Tulifanya uchaguzi hapa ya grassroots. Najua kulikuwa na shida hapa na pale, tutatatua. Haya mambo yote tunafanya ili kuweka chama chetu tayari kugombea urais mwaka wa 2027. Hatujaachana na azma ya kuongoza taifa hili letu. So mimi nataka mkae ngangari, na mliniona pale wakati ambapo tunaandikishana MOU. Hiyo MOU nimeisoma, nimeielewa na nitawaelezea inasema nini. MOU haikusema kwamba chama cha ODM hakitasimamisha mtu 2027. MOU inasema, Mheshimiwa Cheruiyot, ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaheshimu katiba na sheria zote. Tukiwa hapa tunazungumza leo, mmezungumza kuhusu kiwanda chenu hapa cha Sony. Sisi tunasema we have no problem with investors. What we need is transparency, kwa sababu that is what the constitution says. We want transparency. Kama wabunge wako hapa, kuna maswali hawawezi kujibu. Kwani mli-involve nani wakati ambapo mnafanya hii mambo ya leasing? Sisi tunataka kuwe na uwazi and public participation must be there. The people must be carried along when we are doing these programs. Karibu sana mheshimiwa. Jambo la mwisho, karibu sana mheshimiwa. Jambo la mwisho, taifa hili letu, kwa sababu tulisema serikali iheshimu katiba, hakuwezi kukuwa na visa vya utovu wa usalama Kenya hii. Juzi nyinyi mnajua tumemzika mbunge wa Kasipul ambaye amepigwa risasi na watu ambao mpaka leo hatujaambiwa nani alituma wale wahuni kupiga Mheshimiwa Ong'ondo Were risasi. Leo wakati tumekaa hapa tu, nimeona breaking news, ndugu yetu Peter Salasya alikuwa anaenda kwa barabara ya Isiolo kwenda Nanyuki, amevamiwa na watu ambao hawajulikani, wamepiga gari yake miguu risasi. Yeye mwenyewe inasemekana ameshikwa na hatujui ameshikwa na kina nani. Sasa watu ya broad based wakuje hapa watuelezee kama hiyo ndio tulikubaliana. Mnataka niseme hii mambo ama ninyamaze? Nchi ya Kenya Si mambo na barabara na hospitali na masoko peke yake. Wananchi wanataka kuishi maisha ya starehe na maisha ambayo hawaogopi ati oh, watashikwa ama wapigwe ama wachukuliwe na watu ambao hawajulikani. Sasa wacha baba aliniambia kitu ya pili nisikuwe chungu sana. Wacha nitoe pilipili moja nikomee hapo, ndio hao watu wasirudi na pesa yao, si ndio? Pesa yetu hii.
Naomba tafadhali mnipigie makofi kama chairman ambaye ameandaa hii hafla, mnipigie makofi kwanza, ili familia yangu waone nimefanya kazi. Mpige makofi kwa nguvu bana. Jambo la pili, tuheshimu uamuzi wa viongozi na pia structures ya party. Vile mimi naona ODM itakuja kukua chama kubwa hapa mbele, vile viongozi ambaye wako sahi wataikipeleka. The people of ODM have leadership and they expect leadership from those leaders. If you don't want to leave them, if ourselves we are confused, let us not bring that confusion to the ODM people. That is the position. Otherwise, kila mtu atakuwa na.
Okay, karibu karibu mtazamaji, nafikiri umetazama video na umependezwa na video zenyewe. So guys, ODM kuna kitu niliwaambia hapa ya kwamba kutolewa kwa Edwin Sifuna kwenye chama cha ODM si jackpot, ilikuwa pigo sana kwenye chama cha ODM because as we are talking now ODM iko under grave. Let me tell you the truth, ODM iko under grave because as we are talking now that power ambayo ODM walikuwa nayo sahi hawana, na hiyo spirit ambayo ODM ilikuwa nayo sahi hawana, hadi wanaanza kubeg mtu kama the bad girl Milly Odhiambo ana beg Edwin Sifuna, na nataka tu niwaambie kwamba end of the day Milly Odhiambo atajoin Edwin Sifuna for real because according to the pressure venye iko, so that's why utaona kwamba Oburu Odinga ako under in panic, mara aseme ya kwamba tutatangaza msimamo wetu December, mara aseme ya kwamba sisi hatuna haja ya kutangaza msimamo wetu, bora tu kile ambacho tunataka ni kwamba kusupport William Ruto with one reason. The main reason ni kwamba wapewe naibu urais. Je, William Ruto yupo tayari kupeana unaibu rais Nyanza? La hasha, 100% sure William Ruto hawezi peana naibu president Nyanza. Tuanze tu kuanalyze hii kitu. Nyanza wako na kura kitu kama 3 million. Mount Kenya iko na kura 8 million. Kama ni wewe, vaa kiatu cha rais. Wacha leo nikupandishe hadhi ukuwe rais wa Kenya. 2027 ifike, unaweza compare kuchukua running mate Nyanza ama Mount Kenya? Kisa na maana, Nyanza wakipiga kura, believe me or not, hawatapiga wote block. Luos hawajui kupiga kura because walikuwa wanapiga kura wakitazamia kwamba Raila Amolo Odinga ako ndani ya ballot. Sahii Raila Amolo Odinga hayuko kwa ballot. Hata kama asilimia itapiga kura, si asilimia 100, tuseme kitu kama 60% ndio watavote. 40% watasema we have nothing to lose. Raila Amolo Odinga is no longer here, so how comes I vote and yet I can't get any beneficial? That is number one. Number two, they will say that, oh, if we were going to vote to re-elect William Samoei Ruto comes 2027, and yet William Ruto will not give us that 50% or even 40%. When I'm talking about 40%, I'm talking about how to give those powers, how to divide those powers into two. And you do know very well that the problem between William Ruto and Rigathi Gachagua is that percentage, because Rigathi Gachagua demand his own percentage towards Mount Kenya, but William Ruto denied to give Rigathi Gachagua some percentage. So if Rigathi Gachagua katemwa nje, what about ODM? That's why utaona kwamba walimtimua Edwin Sifuna wakidhani kwamba wameangamiza Edwin Sifuna kisiasa. But according to me, niliwaambia kwamba kumpiga chura teke si kwamba umemkosea, la hasha, umemzidishia mwendo. Maybe angefika pale na 2 hours, lakini umempiga teke amefika pale na 1 second. Nani mjinga? Na that's why utaona kwamba Oburu Odinga sasa ako under pressure, anashindwa afanye nini ama atende nini ili ODM irudi kusimama. And believe me or not, Edwin Sifuna akipata good supportive na asimame na mtu ambaye kwa hakika wataungana hivi, William Ruto Yes, kupita anaweza pita, but atapita na wakati mgumu sana. ODM ambayo inaongozwa na Gladys Wanga, Oburu Odinga, watakuwa na matatizo kwa sababu as Odinga's family, when I'm talking about Odinga's family, I'm talking about Ruth Odinga, Winnie Odinga, Ida Odinga and etc. Hao wote wako nyuma ya Edwin Sifuna. Ukitaka kuamini, Ruth Odinga aliambia aje Oburu Odinga kwamba wacha kumtesa Edwin Sifuna kwa kusema kwamba arudishe gari. Gari hakupewa na nini? Gari hakupewa na party ya ODM, bali gari alipewa na Raila Amolo Odinga as a present. So mimi tu kwa mtazamo wangu, ODM party iko under grave, but mazishi ndio hatujaweza kuambiwa itazikwa lini, lakini Edwin Sifuna yuko under power, na sasa mbio ambazo Edwin Sifuna anaenda nazo zinazidi kuwatia tumbo joto. Wako MIKEANN'S Reaction, nilikuwepo na bado nitakuwepo. Subscribe, like, comment on my video please, because sometimes mnatazama unasahau kucomment. Comment, subscribe na ulike. According to you, unaona vipi ODM, Oburu Odinga, Gladys Wanga na wengine, hasa siku zijazo, kwa sababu uchaguzi umebaki kitu kama 360 days, 364 days tuingie election. Je, ODM itakuwa nini kwa serikali? Thank you, God bless you so much. You was MIKEANN'S Reaction.